Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.
Na mpenzi mmoja wa Saa TV, baada ya muda mrefu wamekutana tena wapinzani wakubwa kati ya Kalembelembe na G3 Sport. Tunataka tushuhudie siku ya leo nani atakuwa mshindi. Kama unaona kikosi cha G3 Sport wanavalia jezi nyeupe alama fulani hivi za njano njano, na Kalembelembe ni ile jezi yao kwa nakosea, ile ya rangi ya blue ya maji. Najua akivalia rangi fulani hivi fulani kwa mbali. Kwa haraka haraka tu tukutajie kikosi cha G3 Sport. Namba 1 ni yule yule wa kwao, hajabadilisha. Kitungano nambari 2 anachukua nafasi ya Thomas akivalia nambari 12 mgongoni. Felix akivalia nambari 13 mgongoni. Alexi Elias akivalia nambari 16, Stani akivalia namba 4, Ramazani akivalia nambari 14 na Jack akivalia nambari 17 na Biamungu akivalia nambari 8 na Bafo namba 9. Huyu kijana anaweza kazi, anavalia nambari 15. Nyamachabo Elias akivalia nambari 10 na Bahati nambari 7. Hii hapo ndio kikosi cha G3 Sport. Na kwa haraka haraka kikosi cha Kalembelembe, Anthony goalkeeper akivalia nambari 40, Jean akivalia nambari 13, Hussein akivalia nambari 14, Damas akivalia nambari 16, Mwanza majina za Kibantu hizi, anaitwa Mwanza anavalia nambari 23. Shabani, kuna Shabani wawili, ni mmoja. Huyu Shabani wa Kalembelembe anavalia nambari 3. Abdallah anavalia nambari 7. Fikiri anavalia nambari 8. Mteule akivalia namba 22 na Rashid akivalia namba 20. Wa mwisho kabisa kwenye kikosi cha Kalembelembe ni Kiza akivalia nambari 10. Hicho ndio kikosi cha Kalembelembe na G3 Sport. Tunataka tushuhudie ndani ya dakika 90 na anatoka mshindi. Mwamuzi anamwita nahodha na kwanza kuongea naye kuweza kumpatia sheria na kumkumbusha sheria za mpira. Huu hapa ni mpira ambao tunataka tucheze fair play muda wote. Jua mechi iliyopita G3 Sport walikuwa wakitandikana pamoja na LS Sport. Mechi kalala kwenye matuta. Matuta akapiga matuta lakini akashindikana mpaka ikafikia hatua mechi kalala. Na asubuhi akaja kumalizia akaja kutoka mshindi. Kipenga kinaamurisha mpira uanzishwe na Kalembelembe wanayo mali. Chukua yule pale Fikiri. Fikiri akarudisha nyuma. Piga ndefu sana kule lakini kwa ndivyo sivyo. Mtafuta Mwanza. Tayari faida imeshakuwa kwa timu ya G3 Sport. Piga mali. Amepoteza mali. Fikiri piga ndefu sana kumtafuta nambari 10 huyu. Piga shuti kule. Offside tayari umeshaotea. Hatari. Kiza tayari ameshaanza kuotea mlango wa watu. Huu nambari 10. Toa pesi nzuri sana kule kumtafuta namba 20, lakini mwamuzi au kibendera laini ya pili kule akamwambia tayari umeshaibia. Tayari umeshaotea. Hiyo ni offside. Golikipa Kitingano anakwenda kupiga ile. Ametenga vizuri mpira ule, mwamuzi ameruhusu mpira uweze kuanzishwa. Piga moja ndefu sana kule. Imetembea sana. Kaituliza kwa shuti huyu hapa namba 16 Damas. Basi apiga ndefu sana akapoteza mali. Kwa faida moja kwa moja kwa timu ya G3 Sport. Piga ndefu sana kule kumtafuta Bafo, lakini mali imetembea sana, sidhani kama Bafo ataifikia. Mali imeoga nje, imetoka nje. Moja kwa moja inakuwa ni goal kick. Goal kick. Anthony ameanzisha kipa huyu nambari 40, akampatia nahodha Mwanza. Nahodha huyu katuliza vizuri mpira. Mwanza akapoteza mali. Akachukua huyu hapa Ramadhani, kairudisha nyuma. Ramadhani kampatia Elias kapiga ndefu sana kule. Mpira umefika lakini mpira una spidi kubwa sana. Imeshindwa kuifikia Jack. Mali imetembea sana kuliko Jack. Jack amejitahidi kadri ya uwezo wake lakini imekuwa ngumu kumeza. Mali imezama nje. Na inakuwa ni goal kick. Faida kwa timu ya Kalembelembe. Moja moja mpira umeanza kwa nahodha huyu hapa Mwanza. Mwanza na mali. Mwanza akapiga ndani, kaenda ndivyo sivyo, kachukua Thomas. Thomas amejaribu lakini imekuwa ndivyo sivyo. Piga sana kule Bya Mungu. Karudisha tena kwa Mwanza. Mwanza akapiga ndefu sana kumtafuta kijana Bavo. Bavo na mali yule golikipa anacheza nayo. Hatari sana. Anton. Sitaki fujo. Fujo inaingia kwenye mic sana. Sawa, kama unataka kushabikia sogea kidogo. Sawa, sogea kidogo. Nakwambia kistaarabu, baadaye utakuja kufukia, utakuja kwa simu na kukosea. Kumbe nakwambia kwa sababu mpira umeoga nje. Mpira wa kurusha kwa faida ya Bya Mungu iko na mali. Bya Mungu piga ndefu sana kule kumtafuta Jack, Jack na mali. Jack kapiga kule Bavo na mali. Bavo amecheza ndivyo sivyo, Bavo amekwenda nje lakini bado wanayo. Tayari kibendera anasema kuwa ni offside. Offside. Wanakuwa wanapata nafasi nzuri kama na hizi wanakuwa wanazipoteza sana. Hichi kitu tunatakiwa kocha akiangalie, kwa maana mechi ya kwanza nafasi kama na hizi ndio ilisababisha mpaka wakaenda kwa hatua ya matuta na wakafanyikiwa, lakini haipendezi timu kufika kule. Dakika 90 natakiwa tuone mwamuzi nani mshindi. Amechukua Elias, piga ndefu sana kule, katuliza kule kati, mali imepotea. Hoga naye Abdallah. Abdallah amecheza ndivyo sivyo, mali imetoka nje. Tayari ni mpira wa kurushwa kwa faida ya Kalembelembe. Anakwenda kurusha pale nani yule? Ni mpira wa kurusha. Mazambi ametendeka pale, ametendea Mazambi Abdallah. Mwamuzi amesema kuwa ni mpira wa kupigwa free kick. Pandishwa ndefu sana kule. Tena ndivyo sivyo. Kuna mtu kasukuma kaenda chini. Mteule amechezeana Mazambi pale. Mwamuzi amesema kuwa yeye ni Mazambi, siwezi nikafumbia macho. Na ni faida kwa timu ya G3 Sport, wanakwenda kupiga mali ile. Piga ndefu sana kule. Bavo ametikisa kwa kichwa lakini inakuwa beki nambari 6 mteule aliviruka zaidi yake. Datari kule nambari 10 huyo hapa Kiza na mali. Kiza mali Kalembelembe piga moja ndefu sana kule Kiza, lakini golikipa yupo ameutachi lakini haujagusa inavyotakiwa na mali imekwenda ndivyo sivyo. Tayari faida iko kwa Jetro wanao mali. Wanasema ni offside. Ramadhani tayari kuasha miliki mali lakini kibendera anasema kuwa ni offside. Mali imeanzishwa nyuma tena kule. Mpira hapo kati. Cheza vizuri pale. Mpira mzuri. Bavo anafika mali lakini tayari Bavo alikuwa shaotea. Kibendera mkono wa kulia anasema tayari Bavo umeshaotea. Mpira wa kutengwa unakwenda kutengwa yule hapana nambari 16 Damas. Damas kumradhi, Damas amepanga mali vizuri. Damas anarudi nyuma toa kadhaa. Akaanzisha mali ile, piga ndefu sana kule kumtafuta Kiza. Kiza mali imefika baba. Kiza ametulia. Kiza akapandisha moja ndefu sana kule ndani kule, golikipa yupo. Kitungano kaituliza vizuri sana. Nambari 18 huyu Kitungana. Kitungano kapandisha. Kitungano ndio golikipa alileta ushindi kwa timu hii hapa ya G3. Kutoka mechi iliyokuwa ya nyuma hapo awali. Pena mwisho aliidaka kwi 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 na zikaleta matunda mazuri na G3 Sport wakapata nafasi ya kuja kucheza mechi hii hapa pamoja na Kalembelembe. Mali imefika kwa nambari 8 huyu hapa Ya Mungu kapiga chenga nzuri sana, imekubali baba mzazi hajakupoteza mali ya Mungu. Tayari nahodha huyu hapa sharudisha Mwanza akapiga ndefu sana kule, lakini mali iko juu juu haijatulia. Fikiri na mali. Fikiri kapiga chenga imekubali baba mzazi. Katoa pesa upande wa pili kule. Pesa imekubali. Piga moja ndefu sana kule kumtafuta Mwanza, lakini imekuwa ndivyo sivyo. Bado mali inaishi. Kiza kapoteza mali. Imekuwa faida kwa timu ya G3 Sport. Sasa ndivyo sivyo, mali bado ipo kati. Kachukua na Rashid. Rashid kautachi mpira Bahati. Bahati huyu nambari 7 wa G3 Sport. Mwamuzi anasema kuwa mpira haujajaa pumzi inavyotakiwa, kwa hiyo hurudie kwanza, wajaribu kurekebisha, na mpira umekwenda nje waweze kuongeza pumzi kama na hivyo.
Free kick ya kona kucheza. Shabani nyuma ya kabumbu, tafuta jicho la box, eneo zuri tungano, imesogezwa mali, eneo zuri kabisa, mchezo Hida Egan, una kichwa hauchezi, sogezwa vizuri na Damas Kalubi, nafasi nzuri anaipokea Kiza, lakini pumzi ambazo tayari imelia, offside position.
Na mpira umetoka, lakini bado mlinda mlango huyu hapa Elias na mali. Elias anasamba nayo, Elias Elias apoteza mali. Mwanza anapiga shuti pale kumtafuta namba 8 lakini anapoteza mali. Mpira unakuwa ni faida kwa timu ya G3 Sport. Amekanyaga nyoka. Nina mlango amechukua mpira na kuanzisha kati kule. Piga kichwa kizuri sana pale Thomas. Imefika kwake Jack. Jack kaangalia ndefu sana kule kumtafuta Bahati. Lakini mpira kwa ndivyo sivyo. Ndani wa Thomas kapiga mpira mzuri pale. Lakini mali imehoga na kutoka nje. Imeogelea hadi nje. Mpira unarushwa pale nambari 14 Hussein. Lakini hawakubali. Mali hii hapa. Ya Mungu amepiga shuti, mpira umetoka nje. Inakuwa ni faida kwa timu ya Kalembelembe. Mpira umeanzishwa, piga pale nzuri sana. Nambari 10 huyo hapa Kiza kwa mali, lakini mali imetembea sana kuzidi Kiza na mali imehoga nje. Inakuwa ni faida ya kurushwa kwa timu ya G3 Sport. Piga mpira lakini bado ya Mungu. Mpira umekwenda Bahati. Stani kautikisa. Piga Mazambi kaonesha mguu. Mabadiliko yanafanyika hapa. Anatoka namba 22 Mteule. Mteule ametoka anaenda nje, anaingia namba 19. Hawa watu ambao wanaingia kipindi hichi wanakuwa majina yao yanakuwa hayapo kwenye orodha, wanakuwa watina namba, inakuwa ni vigumu sana kufahamu hili jina la namba fulani au namba fulani. Namba 19 anaingia uwanjani baada ya Mlebwa kutoka nje. Piga ndefu sana kwa Thomas. Dakika 45 za kipindi cha kwanza zimekatika na matokeo G3 Sport 1 na Kalembelembe 0. Mpaka sasa sina la ziada. Ni J4G kijana mahiri Tanzania na odha wa michezo na burudani kutoka hapa Sadi TV. Bwana, nilikuwa na Masoni, tunamaliza kipindi cha kwanza kama na hivi. Chao, tukutane kipindi cha pili. Naam, tunarudi kipindi cha pili kuja kumalizia dakika 40 za lala salama. Dakika ambazo zinakuwa na maumivu makubwa sana, kwa maana unakuwa unaiaga safari na kupanda pikipiki unawahi nyumbani. Lakini mechi kama na hizi hapa nyumbani ukipigwa unakuwa haupandi pikipiki, unapiga mguu, kwa kuwa mnakuwa mnakasirikiwa na bosi, anakuwa anafunga uso wa nyao. Basi ungana nami mwanzo mwisho uweze kupata matokeo halisi, matokeo ambayo yana ushindi ndani yake, nani ambaye atakayemaliza dakika 90 za mchezo na ushindi. Mpaka sasa tayari G3 Sport wanaongoza kwa bao 1 dhidi ya Kalembelembe. Mpira uko kati, ni free kick inapigwa hii hapa, piga ndefu sana kule kati, lakini bado Alex yuko makini. Elias piga ndefu sana kule, mpira umezama nje, ni mpira wa kurusha, faida kwa timu ya Kalembelembe, na bado naishi mpaka sasa. Mpira umefika nambari 8 akatuliza vipiga chenga, imekubalika hiyo baba mzazi. Mpira imefika, piga 19 imefika, piga nambari 10 katuliza vizuri, lakini mbali inashindwa kufika. Elias yuko makini, kawatuliza. Jack na Mali, Jack na Mali, Jack amepiga ndefu, twende huko baba, lakini Jack tayari kuacha, alikuwa amesha ibia kibendera mkono wa kushoto, anasema kuwa tayari ni offside. Jack wewe ni mwizi bana. Jack acha kuibia, cheza kihalali. Mwanza ameanzisha mali ile. Mwanza akampatia nambari 18 huyu hapa ni kipindi cha pili. Namba 11 19 piga ndefu sana kule tena golikipa yuko makini, mchezaji sio golikipa ipo chini. Mali bado anaishi. Mchezaji yupo chini. Tumesikia kipenga lakini hatujajua inaashiria nini. Tumesikia kipenga lakini hatujajua inaashiria nini. Kadi inatoka ya njano.
Kadi ya njano inatoka. Kadi ya kwanza ilikuwa Kalembelembe, ya pili inatokea kwa wenye timu hii hapa ya Jetro Sport, na ni kadi ya madhara makubwa sana, penalty. Moja kwa moja tafsiri ya mwamuzi anasema kuwa hii hapa ni penalty, na wanapata Kalembelembe, wanakwenda kupiga penalty yao ya kwanza kwa mchezo huu. Labda ikiingia inabadili matokeo na ubao unasoma 1-1, na wakifeli inaweza kuwa ndivyo sivyo, bahati sio ya kwao. But tunajaribu kuangalia nani atakwenda kupiga, lakini naona kama nambari 7 huyu hapa Abdallah anatoka kwa kocha. Je, atakwenda kupiga yeye Abdallah? Lakini kuna mtu tayari aisha kuwepo kule, japokuwa namba haijatulia, lakini golikipa anarudi vizuri, Kitungano kwenye goli lake vizuri kwa utulivu. Golikipa anajipanga vizuri, Kitungano yule. Kitungano hana papara, ametulia. Watapiga mali ile. Mchezaji wa nyuma huyu hapa anapiga mali, piga mali, gol! Goli nzuri sana, ni penalty ya kweli, penalty ya utulivu, penalty ambayo ina papara hii yote ile. Mpaka sasa tayari ubao unasoma ni 1-1. Goli la kwanza walipata Jetro Sport dakika za 13 kipindi cha kwanza, wakaingiza bao, na dakika hii hapa nakuwa na utulivu. Mwamuzi anaruhusu mpira. Jamungu kapatia kule David. Jamungu nahoza namba 10 kuchukua mali, kapiga ndefu sana kutafuta nambari 9, lakini mali bado sasa ndivyo sivyo. Mazambi yakutendeka pale. Ni mpira wa kutengwa kwa faida ya timu ya Kalembelembe. Piga moja, pesi nzuri sana, pesi imefika. Piga namba Rashid yule akapiga mali. Mali bado naishi, katembea nayo, katembea nayo. Kapiga kisigino, ila mwamuzi ambaye tuanze ni mpira huo baba, hacha uongo hautakiwi. Mali inaishi. Piga ndefu sana kule. Pangua, mali bado inaishi kati. Mpira unaishi katikati, Bavo anafuata mali, lakini nambari 2 amewahi kufikia na kuutouch kwa kichwa. Mpira bado unaishi. Namba 5 anatoa pesi nyuma, ifika nyuma, pandisha ndefu sana kule, lakini mpira umetoka nje, inakuwa ni goal kick. Faida kwa timu ya Kalembelembe. Golikipa huyo Anton anakwenda ya madoido na mpira wake ule ameutia vizuri. Hajali, muda upo. Anampatia Mwanza. Mwanza nahodha huyu hapa. Mwanza amerudisha kwa namba 2. Dakika 90 zinakatika. Matokeo ni 1-1, Kalembelembe 1, Jetro Sport 1. Jetro Sport pata dakika 13 wakapata bao lao la ushindi kipindi cha kwanza. Kufika kipindi cha pili dakika 18, dakika 18 kipindi cha pili Kalembelembe wakapata mkwaju wa penalty, wakapangua bao wakaenda 0-0, na mpaka sasa dakika 90 zinakatika, wote wako 0-0. Tunakwenda hatua ya matuta. Niite J4G nikishirikiana na Mason na Odha mcheza burudani, tuko hapo uwanjani tunakuletea mechi live kutoka Sadi TV. Tukutane muda mwingine. Ciao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.